Sasa hapa cha kufanya, tunahama hapa mjini, tunaenda huko tukakae huko uswahilini, na hata akijaribu kututafuta hatafanikiwa kutuona tena. Umeona?
Ni sawa tu, ila sidhani kama mume wangu hili swala atalikalia kimya, kwa sababu hili swala ni zito sana. Yaani mwanaye apotee katika mazingira ya kutatanisha, na isitoshe pia mimi mkewe alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananijali, wala alikuwa hataki kitu chochote kiniguse. Sasa vipi akija kujua kwamba wewe ndo umenichukua na umenihamishia mahali pasipojulikana itakuwaje?
Hilo niachie mimi. Yaani kuhusu hilo wala hata usijali. Yaani mimi ndo kijana mwenye dimbili, mwenye akili mbili, aliyesoma na akafanikiwa kufaulu. Nimechukua mke wa mtu, mke wa baba yangu, mama yangu wa kambo, nimekuchukua, nimekutongoza na umekubali. Sasa nitashindwaje namna ya kujificha ili baba yangu asijue ni wapi tunapoishi? Kuhusu hilo usijali, hakuna mtu mjanja kama mimi hapa duniani.
Vipi ndugu yangu, nashukuru sana kuonana na wewe tena kwa mara nyingine.
Mzee, tusipotezeane muda. Hapa kwenye gari langu nina mzigo wangu naupeleka mahali fulani. Kwa hiyo usinicheleweshe, we nenda kwenye pointi, masuala ya kusalimiana salimiana unanicheleweshea muda. Aya, nenda kwenye pointi na kusikiliza mzee. Ulopoka cha maana.
Ah, mwanangu, sasa mbona umebadilika sana kwa kiasi hicho? Umesahau kwamba mimi na wewe ni marafiki, ni kama ndugu toka nitoke, ndugu wa damu kabisa. Leo hii weje unikatae ndugu yangu? Unajua kwamba mimi na wewe kama majanga tumekutana nayo sisi wote, kama ni mkojo tumekunywa wote kwa pamoja, na kama ni mavi tumekula wote, mimi na wewe. Sasa leo hii weje unikatae ndugu yangu, wache hata kunisikiliza ndugu yangu kweli.
Wewe, na kunyoshea kidole, sikiliza. Mimi na wewe sijawahi kula mavi na wewe, wala mimi sijawahi kunywa mkojo. Sasa kama umeshindwa kuongea cha maana, mimi hapa nina mzigo wangu naupeleka site hapa kwenye gari. Kwa hiyo usinipotezee muda, mimi naondoka kama umekosa cha kuongea.
Aya rafiki yangu, sasa kilichonikuta, yule mwalimu kama unavyomjua ni mkali, amenipiga, lakini mtihani wenyewe nilikuwa nimefaulu. Sasa nikashindwa kujizuia, nikajikuta na mimi nimemtwanga kabisa, nimemrudishia makofi matatu kabisa ya moto ya kuwasha. Halafu sasa amenifukuza na ameniambia bila mimi kumwambia mzazi wangu afike shuleni nisiende tena. Halafu ukiangalia maisha ninayoyategemea bila kusoma siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu tuende nyumbani kwetu, nikamwelezea mzee wangu yaliyonikuta, ili mradi awe aende shuleni akanisaidie ili niweze kuendelea kusoma. Kwanza hapa sijui nitaanzia wapi kumwambia mzee wangu ni kosa gani nililolifanya, lakini akija kujua kwamba huyo mwalimu ni mkorofi, kwa mfano, kutokana na kwamba wewe mwenyewe ushawahi kumpiga, labda mzazi wangu atanielewa vizuri, atakubali kufika huko shuleni aje akajielezee vizuri ili niendelee kusoma. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, usinikatalie ombi langu, njoo tuende nyumbani kwetu ukanisaidie kujitetea.
We, nisikilize kwa makini. Kila mbuzi itakula kamba kwenye urefu wake.
God have mercy upon us.
Ndo hivyo kweli. Kila kamba itakula mbuzi na urefu wake. Ni mbuzi gani huyo wa ajabu anayekula kamba na urefu wake? Au ni kamba gani hiyo ya ajabu ambayo inakula mbuzi kwenye urefu wake. Mbuzi kwenye kamba imeliwa na urefu wake. Urefu wa kamba kwenye mbuzi umeliwa na kamba. Ah, bwana utapangilia mwenyewe, ila cha kuelewa hapa ni kutambua kwamba kila mbuzi itakula urefu na kamba yake.
Vipi tena mpenzi wangu? Mbona kama unataka kuchelewesha gari wakati unajua bado sisi tunatafutwa, tena ni haramia wakubwa. Unajua ni bora tuondoke sasa hivi, wache kupoteza muda na watu huko barabarani.
Ah, ni kweli unachokiongea huko sahihi, maana kuna umbwa hapo barabarani alikuwa amenisimamisha eti anataka niende nikamsaidie kwa wazazi wake, amefanya makosa huko shuleni, sasa amefukuzwa. Kwa hiyo anataka mimi nikamsaidie shida zake. Mimi nimekuwa bwana wake, hebu aende huko.
Basi yaishe mpenzi wangu, maana ukikasirika hivyo nafsi yangu inaniuma sana. Basi yaishe.
Sasa hapa nadhani ndo wakati wetu wa kuanza safari yetu na tukaanza maisha upya. Let's go.
Ni kweli wameondoka. Halafu sasa mbona kama yule aliyokuwepo kwenye gari ni mama yake wa kambo? Yule si mwanamke wa baba yake kweli? Sasa mbona walikuwa wanapeana mahaba, walikuwa wanashikana shikana hadi naanza kujisikia vibaya. Jamani.
God have mercy upon us.
Ya, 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 ya. Huku moto, huku cheche, ya, ya. Sasa leo napasulia mayai ya bundi kwa mwanaharamia yoyote atakayepatikana kwa siku ya leo anayesumbua watu wangu. Lakini hivi mimi nina akili timamu kweli? Maana kama mimi sielewi. Yaani wateja bila kupatikana siwezi kula. Sasa mimi nitakuwa wanani? Ngoja nikawaite mizimu yangu wanisaidie kuvuta wateja. Hajitokeze mteja hata mmoja sasa hivi. Ngoja. Habari gani mganga? Mimi bwana nina matatizo yaliyonikumba. Kila nikilala kichwa kinawaka moto. Maana nina matatizo makubwa mpaka nimechukua hatua ya kufika kwako mganga, nataka unisaidie. Hata usipoeleza kitu chochote, mimi nitaelewa matatizo yako. Najua vizuri wewe mke wako sasa hivi tunapoongea anaminywa, analiwa na mwanamume mwingine. Kwa sasa tunapoongea, mke wako yuko huko mtaani, analiwa, anadinywa, anaminywa, anageuzwa geuzwa.
God have mercy upon us.
Najua kwamba inauma sana, inauma, inauma kabisa. Sasa naweza nikakwambia ni wapi alipo, maana najua unatamani sana kujua mke wako kapelekwa wapi. Kwa sasa anaminywa, na usipokuwa makini hautaweza kujua ni wapi mwanamke wako amepelekwa. Sasa cha kufanya, unatakiwa utoe damu, ukamwage damu, ukamchukue mtu, ukamtoe kafara. Uko tayari? Na usishangai kwa sababu Unavyoendelea kushangaa mizimu unaitia hasira. Chukua maamuzi haraka ili uweze kujua familia yako iko wapi.